Kwa familia. Tukisonga mbele, kanisa la ACK eneo la Kithara-Inî katika wadi ya Njuki Ini, dayosisi ya Kirinyaga, lilivamiwa na wezi wasiojulikana idadi yao na kuiba vitu vya thamani ya shilingi 300,000. Kulingana na mchungaji wa kanisa hilo Susan Wamboi, wezi hao walivamia kanisa hilo baada ya kuvunja mlango mkuu na kuiba vipaza sauti, spika, miongoni mwa vitu vingine, huku pia wakiiba kufuli za kanisa hilo. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Tukio hilo la wizi limewaacha waumini wakiwa na wasiwasi, kwani wamekuwa wakijikakamua kuliboresha zaidi siku za hivi karibuni. Wanadai kuwa ni njia ya kutomheshimu Mungu baada ya kanisa lingine la ACK Ichangi kuvamiwa Disemba mwaka jana. Kasisi wa kanisa hilo amesema mpango uliowekwa wa kuliboresha kufikia Septemba mwaka huu umerejeshwa nyuma, hali inayowavunja mioyo waumini ambao wanajinyima nafasi ya kuliboresha zaidi. Mweka hazina wa kanisa hilo amesema kuwa mmoja wa shirika ambaye hufanya shughuli za usafi alipata lango limefunguliwa. Wakazi wa Kithara-Inî wamekashifu ongezeko la visa vya uhalifu pamoja na wizi wa mifugo ambao umeongezeka, wakitaka polisi kushika doria katika eneo hilo. Kikosi cha usalama katika kituo cha polisi cha Gathonge walizuru eneo la tukio hilo na kuanzisha uchunguzi. Wamewataka wenyeji wa eneo hilo kushirikiana na idara za usalama ili kuwakamata wezi hao. Frida Okachi, NTV.